Wakazi hao wameeleza hayo walipokutana na mwandishi wa ZBC wakati wa zoezi la uwekaji wa kifusi ukiendelea katika njia hiyo. Wamesema kukamilika kwa zoezi hilo kutasaidia kuondosha kero zinazowakabili ikiwa ni pamoja na madereva wa daladala kukataa kuwafikisha Kwarara kutokana na kuharibika vibaya kwa njia hiyo.
Hatua hii iliyofikia sasa hivi nasikia faraja sana, sababu ulikuwa tukipita hapa mashimo hatujui njia hata tupite, tunapita vichoroni huko, vichoroni pia nayo kuna kwa hali inakuwa ngumu, tope zinakuwa nyingi, Vespa zinaharibika, magari yanaganda humo. Kwa kweli tunashukuru.
Tumefarijika sana kuletewa kifusi kwenye eneo letu la Kwarara kwa sababu kwa tunaumia wananchi, mashimo mengi, mvua imetuathiri kwa mashimo. Kwa hivyo tunaomba viongozi wetu watusaidie, inshallah kuna matatizo kama haya wao wanatusaidia.
Diwani wa wadi ya Kijitoupele ndugu Saleh Yahya Saleh na mwakilishi wa jimbo hilo Mheshimiwa Ali Suleiman Shihata wamesema hatua hiyo ina lengo la kuwajengea mazingira mazuri wananchi katika harakati zao za kimaisha.
Sasa hivi ni mazuri ambayo tunakwenda nayo, hali halisi ndio mnaiona hiyo. Kwa hiyo tutajitahidi tuendelee zaidi kutoa maendeleo kwa wananchi wetu.
Hakikisha kwamba barabara hii tunaitengeneza kuitia kifusi katika mashimo ambayo yanaadha kwa gari zetu kwa hazipiti na wananchi wanapata shida na mizigo yao pamoja na daladala kwa hazifiki.
Nikiripoti mimi ni Hadia Kombo, ZBC.